Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Niwakaribishe katika kipindi cha Unajimu wa Nyota, nami Mnajimu Kuluthum, na siku ya leo nataka kuzungumzia aina za mafusho kinyota. Kuna watu wengi sana nimegundua kutokana na upigaji wao wa simu kwamba kuna wengi wao hawajajua mafusho ni nini na yanawasaidiaje. Kwa hiyo siku ya leo nataka nizungumzie aina za mafusho na faida zake, tofauti na mafusho yanayoweza kujifushwa na nyota ya mtu, labda kwa mfano yale mafusho ya bahati. Kwa hiyo nataka nizungumzie kwamba mafusho yapo mengi sana na mafusho yana nguvu tofauti tofauti. Mafusho haya hutumika kujifusha kutokana na madhumuni ya mtu au matakwa ya mtu au haja zake anazozitaka. Kuna mafusho ambayo yanastahiki kujifusha siku 7 mfululizo kwa wale ambao wenye matatizo makubwa au matatizo ya kukwama kwa mambo au mitihani mikubwa mfululizo zaidi ya miaka 3 au 2 katika maisha yao bila kuweza kupata ufumbuzi wa kinyota zao. Kwa hiyo na wale wenye nyota zenye matatizo makubwa mara nyingi ndio tunawashauri waweze kujifusha mafusho 7 mchanganyiko kwa mfululizo wa siku 7 na katika masaa ya utawala wa kila nyota ili kuweza kupitisha ule uzito wa mambo yake katika kwenda mbele au kuweza kupata uafadhali katika mambo yake. Na vile vile mafusho haya yanastahili kufushwa katika saa na utawala wa sayari. Na ili kutokomeza kabisa tatizo lako wakati unajifusha, hakikisha unatumia na dawa za kuweza kusafisha nyota zako. Huku unasafisha nyota yako na huku unajifusha katika masaa yako yale unayotaka wewe au yale ambao kwa kufuata mwelekeo wako na ukaweza kuyazingatia. Na vile vile siku zingine tofauti tofauti unaweza ukajifusha kutokana na nguvu yako ya kinyota au vile unavyohitaji kuweza kuondoa matatizo yako. Na vile vile sasa nataka niwaambie kuna mafusho ya kuweza kumvuta mpenzi, kuna mafusho ya kujifusha kinyota, na kuna mafusho ya kuweza kupatanisha watu waliogombana. Bado wako pamoja au tayari wametengana, hawaongei. Kwa hiyo wale ambao wametengana na hawaongei, kuna mafusho ya kumrudisha mpenzi then kupatanisha, au kuna mafusho ya kuanza kupatanisha kwanza, waanze kufanya mazungumzo then warejeane, waweze kuwa pamoja kwa wale ambao walikuwa wameachana. Na vile vile kuna mafusho ya kuweza kugombanisha, yani kutenganisha, ambayo ni mafusho yanaweza kutumika zile siku mbaya na yale masaa mabaya. Haya ni mafusho ya kutenganisha au mafusho ya kusababisha mtafaruku au mafusho ya kusababisha migongano, yani watu wasielewane. Yapo mafusho hayo. Alafu tena kuna mafusho ambayo ni ya kumhamisha mtu au kumuondoa mtu kutoka eneo fulani kwenda sehemu fulani. Mara nyingi mafusho ya kumhamisha mtu yanaweza kutumika kwa kumfanya mtu aondoke kwenye mji wake ghafla. Unaweza ukashangaa watu wako kwenye ndoa yao, wanafamilia, mmojawapo anaondoka bila kujitambua, na baadaye akifika nje ya uhusiano wao au nje ya ndoa yao ndo anakumbuka kwamba nini kilinisababisha mimi nikaondoka katika eneo hilo. Kwa hiyo hata wanaume kuna mafusho mengine ambayo yanaweza kuwatoa katika familia zao na kuwahamisha katika nyumba ndogo au kuwahamisha katika mahusiano mengine. Hayo ni mafusho ambayo yanaweza kutumika kwa wakati mmoja, fusho la kukuhamisha na fusho la kukuvuta moyo wako uende upande mwingine. Kwa hiyo hivi vitu vinafanyika ikiwa mtu anapatia yale utawala wa masaa ya mafusho ya kumhamisha mtu au kumgombanisha mtu kwa kutumia utawala wa masaa mabaya, na vile vile akachoma tena mafusho ya kuweza kumvuta au kumchukua kwenda upande mwingine. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika. Nadhani hata nyinyi wenyewe wasikilizaji mnaweza mkaamini. Unaweza ukaenda sehemu unaambiwa bwana, mume wako yule si akili yake kule aliko kwa yule mwanamke mwingine, au kule nje ya ndoa si akili yake, au mke wako kakimbia kakuacha akaenda katika kwa mahusiano mengine, amekimbia familia, yuko katika mahusiano mengine, lakini pale alipo hajitambui, si akili yake. Yaani kuna kitu kinakuwa kimefanyika kama bumbuazi fulani, unaichukia nyumba yako unaondoka, au mtu anaanzisha mahusiano na mtu mwingine mwenye roho ambayo haina huruma, anaweza akafanya kuchoma mafusho hayo kukufanya wewe umpende yeye zaidi kuliko familia yako. Chunga sana kwa wale wanaotoka nje ya mahusiano yao Yaani yuko ndani ya ndoa alafu anakuwa na mahusiano ya nje ya ndoa yake. Ni rahisi kuweza kupoteza ndoa yake vile vile kwa ajili ya kufanyiwa vitu kama hivyo bila yeye kujitambua. Japo hatushauri watu wafanyie vitu kama hivyo watu ambao wako katika ndoa. Tunatakiwa tujenge zile ndoa na si kuziachanisha zile ndoa. Kwa hiyo hizi ni aina za mafusho kwa wale ambao walikuwa hawaelewi. Kuna mafusho ya nyota ambayo unatakiwa ujifushe kwa ajili ya kuweza kuvuta bahati zako zilizo mbali na kuongeza bahati zako, ambayo unatakiwa ujifushe katika utawala wako na masaa yako na siku zako nzuri au ile siku yako nzuri. Haya yanakusaidia wewe mwananyota kuweza kujipandisha nyota yako, kuweza kuweka nyota yako vizuri kama haiendi sawa. Na tutakushauri usijifushe mara moja. Mafusho haya ya nyota lazima ujifushe kwa mwezi mara mbili au mara moja. Ukiwa huna nafasi ndio unaweza kutumia kwa mwezi mara moja. Mafusho haya kumbuka, kama nilivyosema, yanaweza kaiweka nyota yako juu au yanaweza akafanya mabadiliko makubwa, kwa sababu toka tumeanza kuelezea mafusho ya nyota na kuwaelekeza watu masaa ya kujifusha, ni watu wengi wanakiri kuona mabadiliko makubwa katika nyota zao. Wao wenyewe wanapiga simu wanasema, baada ya kuanza kujifusha mafusho kidogo, hata kwenye biashara yangu nimeanza kuona afadhali, hata kwa mume wangu nimeanza kuona afadhali. Kama kulikuwa na matatizo au kama kulikuwa na migogoro ya mpenzi na mpenzi, tayari kunakuwa na mabadiliko ikiwa utazingatia masaa na zile siku zako nzuri.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.